Katika Marko sura ya pili, Marko sura ya pili, nianze mstari wa kwanza hata wa 5, Biblia inasomeka hivi: akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, alisikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne, na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Sasa kuna jambo la maana sana ambalo ningelitamani leo tuweze kujifunza, hasa kwa watu ambao walienda kufanya jambo hili la kutoboa. Hawa watu mimi wamenifundisha vitu kadhaa ambavyo leo ningelitamani kushare na nyinyi. Jambo la kwanza ambalo mimi lilinigusa, hawa watu walithubutu. Sema kuthubutu. Sema kuthubutu. Hapa lazima uwe Mpare, maana Wapare wana su. Si. Kwa hiyo ni kuthubutu. Unajua nimeshangaa sana, hawa watu wanaenda ili wakutane na Yesu Kristo. Wanapoenda, Biblia inasimulia ya kwamba wakakuta watu wamejaa, madirishani wamejaa, mlangoni wamejaa, ila wakathubutu. Wako watu leo hapa walishakata tamaa, yaani wao wakiona mazingira fulani hawawezi kupiga hatua tena, na maneno wanayo, hawawezi kuthubutu. Yaani mtu fulani anaenda kwenye interview, anaambiwa hii interview watu 7,000 wameomba. Akishasikia hilo anasema jamani, watu 7,000 wameshaomba. Hivi wewe sio miongoni mwa watu 7,000? Lazima uthubutu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuthubutu, hata kama iweje, pamejaa namna gani. Nakumbuka maisha ya Dar es Salaam, hasa magari ya Gongo la Mboto kwenda mjini, magari ya Mbagala kwenda mjini. Yale magari huwezi kuamini. Unapoenda kupanda kwanza, kama unataka kupanda daladala lazima tai utoe. Maana wewe unaweza ukaenda ndani alafu tai ikawa kuna abiria mwenzako ananing'inia nayo. Yaani anabembea nayo. Kwa cha kufanya wewe unajipanga. Lakini wakati fulani unapoenda unaweza ukasema magari yamejaa. Na ukiwa na akili hiyo hutasafiri. Tunachotaka kusema ni nini? Yako mazingira ambayo yanaonekana kana kwamba haiwezekani. Hapo ambapo panaonekana hapawezekani, kwa jina la Yesu sema inawezekana. Yaani ni hivi, wako watu akili zao zimeweka negative, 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 wana mtazamo hasi, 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 hasi. Hata hapa nimesema kwamba madirisha inawezekana. Kuna mtu anasema moyoni, yani baba, hata kama utuapishe ni hivi baba, hapa satellite mtaikuta pako hivi hivi. Si hatutishiwi si nini nini nini, yani hapa wewe usione kila kitu hakiwezekani. Yani yuko mtu hapa unamwambia fuga, yeye kabla ya kufuga anaona magonjwa ya kuku yamekuja, kuku wote wamekufa, kama basi wametokea sokoni hakuna biashara, basi kama mabanda yamekufa. Yani akili yake ni negative, negative, negative. Haya lima sema unajua juzi nilikuwa nimepanda bodaboda tunaelekea ofisini. Nikashangaa, unajua wakati fulani unakuwa tu busy kichwani, unapanga mafaili. Nikashangaa bodaboda ananisemesha. Maana bodaboda wana story nyingi sana. Sasa kulikuwa na wingu. Akaniambia, wingu, umeona wingu baba? Akamwambia akasema unajua watakao lima mwaka huu wana hatari sana. Nikamwambia vipi? Akasema mwaka wa uchaguzi mvua zinakuwaga hamna. Sasa mimi niwaulize nyinyi watu wa jiografia. Yaani kati ya sisi kuchagua Na habari ya mvua kuna mahusiano? Ninachotaka niwaambie watu wa Mungu, hakuna kukata tamaa mpaka kieleweke. Hivi mbona hamkati tamaa ya kupanda magari? Hivi magari yameua watu wangapi? Yaani mtu amekufa, amekufa na bado tunaagiza gari kutoka Japani. Yaani hapa ajali, gari limeanguka na wewe unapita pembeni. Mbona ukati tamaa? Nyinyi vijana, mbona kila siku mnasikia huyu amemchinja mke wake, huyu amepigana? Mbona bado mkija kwa wachungaji, baba niombee mwaka huu usipite? Why? Hakuna kukata tamaa mpaka jambo fulani limetokea. Push, push until something happens. Sogeza, sogeza mpaka jambo fulani litokee. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kukata tamaa. Hawa watu walithubutu, wakasonga mbele, wakafanya vitu ambavyo ni vikubwa. Hata nyinyi watu wa Nyahanga, naomba muwaze vitu vikubwa, wazeni miradi mikubwa, wazeni vitu vya maana. Nyinyi ni watu wa mjini na lazima akili yenu isonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wazeni vitu vikubwa. Pale ambapo unaona pawezekani, yuko anayeweza. Bwana Yesu asifiwe. Thubutu, piga hatua, songa mbele, usiogope. Hiyo ni jambo la kwanza ambalo hawa watu nilijifunza kwalo. Kwa hiyo wakasema hata kama pamejaa, na hata nyinyi wanandoa, wakati fulani ndoa nayo inajaa. Kina mama wengi wanajaribiwa kusema naenda kwetu. Mama komaa, hauna kwenu, yani kwenu ndo hapo, hata kama pawezi, hapo ndio kwenu, na kwenu kwingine hauna. Kina mama mara nyingi tu utasikia anakunja kunja mabegi, alafu mabegi ya kina mama yamekaa kama yani yako kisafari safari. Mimi ndo hii, mimi si nini. Hamna mama. Na uzuri viapo viko vizuri. Wakati tunakuapisha tulikwambiaje? Kwani aliyesema hapa ndio nakubali? Si tulikwambia kwa raha na kwa shida, au sio wewe? Pambana na hali yako. Hata kama mtanuna, lakini pambana na hali yako. Na hapo ndio kwako, hakuna kutoka. Jambo la pili, nilitiwa moyo sana. Biblia inasema hawa watu walikuwa wanne, wanne, wanne wamembeba mgonjwa. Ninasawishika kusema walibeba machera. Mmoja ameshika huku, mmoja ameshika huku, mmoja ameshika huku, mwingine ameshika huku. Wanatembea, wanatembea. Watu ambao wanaenda kwa shirika, watu ambao wamekubali kuwa na unity, watu ambao wanazungumza umoja, watu ambao wanaimba kitu kimoja, watu ambao wanasema lazima goli tuliloweka litimie. Unajua ninapata picha hawa watu wanne, mmoja angesema nimechoka. Nachotaka kusema ni nini? Hawa watu wanne wamekubali, lengo lao ni moja, wana akili moja, wamekamatana pamoja ili kanisa lifikie malengo. Imbeni umoja. Hamjanisikia? Imbeni umoja. Ukabila ukabila hivi, ukabila ukabila hivi, yani ukabila ukabila hivi, wenye elimu elimu hivi, ambao hawa hawana elimu hivi, hawa ni matawi ya juu hivi, hawa ni wanani hivi, hawa ni wanani hivi. Ondoweni, wazeni jambo moja mlichokibeba mpaka kifike mwisho. Ukianza makabila, kwanza Nyerere alisema makabila, makabila, unazungumza ukabila, una maana gani ukabila? Kwani sisi tunatambika hapa tu? Kama utajivunia ukabila tutakushangaa. Maana ukizungumza habari ya ukabila, sisi wengine Wazaramo, Wazaramo duniani tuko wachungaji hao duniani, duniani. Mmoja ni mimi, mwingine yuko Bagamoyo. Sasa ukisema ukabila tutafanyaje kazi? Yaani mimi nifanye kikao cha ukabila nitoka hapa mpaka Bagamoyo? Acheni matabaka, wazeni mamoja, tieni nguvu mpaka mlichokibeba kimefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiseme nimechoka safarini, usiseme hivyo. Wazeni mamoja, tieni nguvu mpaka kifike. Twendeni mbele. Mchungaji ameshika hapa, wazee shikeni hapa, baraza shikeni hapa, washiriki shikeni hapa, nendeni, peleka mlichokibeba mpaka kimefika. Kanisa likishaanza tu mipasuko, hawa wanasema hivi, Hawa wanasema hivi, hawa wanasema hivi, hakuna kitakachotokea. Hawa watu wananipa hamu ya kuendelea kujifunza. Ile namna ambavyo wamemshikilia mgonjwa, wote wanne wanasonga mbele kwa nia moja. Lazima ifike mahali wanakwaya msonge mbele kwa nia moja. Hivi we kuimba unafikiri jambo la kawaida? Yaani tuko watu tunatamani kuimba. Mimi sio kwamba sitamani kuimba. Bahati mbaya tu nilipoingia humu kanisani mara ya kwanza nilianza kwanza kupenda kwaya. Nilipofika kwenye kwaya, mwalimu akapiga key. Akapiga tena na mimi nikafuatisha. Akaniambia, baba, we nimekuangalia mambo ya kuimba imba we hauna. Sio kwamba mimi sitamani kuimba, lakini Bwana kwa nini amekupa wewe? Cha kukupumzisha ni nini? Wewe unamwimbia Bwana na sio mwanadamu. Songa mbele. Au Mungu, au tumwambie Mungu upumzike. Eti wanakwaya tuombe hapa, mpumzike. Wangapi wanakwaya wako wanataka kupumzika mwakani? Wote wamekubali kuimba, haleluya. Wako tayari, wataimba tu. Jambo la tatu,